Kuzungumza sasa na jamii ya Watanzania ambao wanakutizama hapa, uweze kutamatisha walau kwa hiki tulichojadili kwa leo.
Kwa upande wangu naweza nikazungumzia kitu kimoja kwamba namna gani maisha ya utotoni ambayo mtu ameyaishi yanakuja kumwathiri maisha yake ya ukubwani sasa hivi. Mara nyingi mimi kama mwanasaikolojia naweza nikashauri jamii kwa namna hii. Wazazi, niongelee zaidi kwa wazazi. Jinsi tunavyowalea watoto na jinsi tunavyowachukulia watoto na jinsi tunavyokuwa karibu nao, tunahitajika kuwa makini sana. Tunahitajika kupata elimu kubwa ya namna ya kulea watoto ili hii iweze kutusaidia kwamba watoto wetu baadaye watakuja kuwa wakubwa waweze kuwa na tabia za namna fulani, kwa sababu pindi mzazi atakapofeli kuwalea watoto vizuri, madhara yake yanakuja kuwa ukubwani kwa mtoto. Mtoto anaweza kuwa na tabia fulani kwa sababu yako wewe mzazi, na muda mwingine wazazi mnabaki kuwa, yani wazazi wanabaki kuwa wanalaumiwa na watoto, au watoto wanakuwa tabia fulani ambayo huwa inasababishwa na wazazi. Kwa hiyo elimu inahitajika kwa wingi kwa wazazi kujua namna gani ya kulea watoto ili iwasaidie watoto kuwa ni watu wa aina fulani wakija kuwa ukubwani. Kwa hiyo wazazi ndio wenye mchango mkubwa sana katika tabia ya mtoto atakapokuja kuwa mkubwa.
Sawa, mimi kipindi kijacho pia nitaanzia hapo nani wa kuwafundisha hawa wazazi, hii elimu wazazi waipate wapi? Kwa sababu wazazi ndio wanatakiwa wawape watoto elimu, alafu watoto wazazi na wenyewe hawajui,
Yeah.
Tukute hawana elimu.
pengine hawana elimu. Sasa wanaipata wapi hiyo elimu? Na mzazi mwingine ukimwambia hata kuna semina elekezi kwa ajili ya kufanikisha jambo moja mbili tatu, anakwambia mayo, niache kulima mayo.
Alright.
Mimi niwashukuru sana na karibuni tena wakati mwingine tutakapopanga tutajuzana hapa ni siku gani, kutokana na ratiba za masomo kwa sasa hivi, na ikiwa ndo tunaelekeelekea kumaliza sasa.
Asante sana.
Tutapanga vizuri na tutakuja on time, tutakamilisha haya maswali yangu 13 au 15 yaliyosalia hapa. Mungu abariki na karibuni tena Habari Maalum.
Amina, tunashukuru.
Asante.
Na mtazamaji, ni tamati ya Funguka na Mahojiano kwa siku ya leo ndani ya Morning Shine ya Habari Maalum TV. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako mzuri ambao umeutenga kwa ajili ya kuweza kufuatana na sisi hapa studioni kuanzia tulipoanza asubuhi kabisa kwenye uchambuzi wa magazeti mpaka wasaa huu tumefikia walau tamati kwa siku ya leo kwenye kile ambacho tulikuwa tunacho hapa kwenye Funguka na Mahojiano. Mada kuu ilikuwa ni athari za maisha ya utotoni kwa maisha ya ukubwani, mchango wa malezi, upendo na mazingira ya awali. Lakini swali kuu lilikuwa ni kwa jinsi gani maisha ya utotoni yanachangia kuunda tabia, mitazamo na afya ya akili ya mtu anapofikia ukubwani. Hicho ndicho hasa kikubwa tulichokuwa tukikiangazia hapa kwa siku ya leo. Tumekuwa tuna wa saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakiwa wamefikia kabisa tamati tamati na kumaliza masomo yao. Tulikuwepo hapa naye Nivo, lakini pia tulikuwepo naye Bahati, ambao tumepitia kwa sehemu kubwa sana zile athari za utotoni ambazo zimekuwa zikichangia tabia ambazo tunakutana nazo ukubwani. Tumeangalia upendo, tumeangalia watu wanaojitenga, tumeangalia tabia ya watu kutokujijali, uchafu, tumeangalia vitu kama hivyo ambavyo vyote hivyo utakapoona navyo mtu jua kwamba hivi vimetokea utotoni. Sasa hapo tutaendelea kuwa na mwendelezo mzuri wa hiki ambacho tumekianza, ili hali wazazi waelewe kwamba kuna umuhimu wa kuepukana na haya haraka iwezekanavyo. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako uliotenga kuitazama Habari Maalum TV kwa uvumilivu mkubwa kuanzia majira ya saa 1 asubuhi mpaka wasaa huu ni saa 4 na dakika 6 kwa saa za Afrika ya Mashariki, na ndo tunafikia ukomo hapa kwa siku hii ya leo. Morning Shine nyingine ni kesho asubuhi, tutakutana hapa na tutakuwa tuna mada nzuri kwenye masuala ya kiuongozi, na tutakuwa na mwendelezo wa kile ambacho tulikianza wiki iliyopita na Mwalimu Ben Sanga atakuwepo hapa tukiendelea kuangazia kwenye maeneo ya uongozi. Kwa leo ni washukuru wote waliohusika na uandaaji wa matangazo haya. Kwenye chumba cha matangazo mwongozaji alikuwepo Director CJ, Mpiga picha na producer ni Zawadieli Peter Mdonko, ndiye ambaye amehakikisha kwamba haya yote yanakufikia kwa uzuri kabisa. Kwenye uchambuzi wa magazeti asubuhi nilikuwa naye Edward Kamavinga ambaye tumepitia kurasa nyingi sana za magazeti na kile ambacho kimepewa nafasi kubwa kwenye magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini kwenye Funguka na Mahojiano hapa nimekuwa na wageni kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nipo pamoja na Bahati, wote kwa pamoja tumezungumza mengi, na hiyo ndo tamati ya Morning Shine kwa siku hii ya leo tarehe 3 mwezi wa 6 mpaka tena tarehe 4 mwezi wa 6 ndo tutakutana hapa. Jina langu mimi naitwa Ayo PhD. Have a great day. Bye bye.